Ni hafla ya maonyesho ya Central Kenya National katika eneo la Kabiruini, kaunti ya Nyeri, ambayo ilihudhuriwa na taasisi tofauti tofauti za humu nchini. Hafla hiyo ambayo ilifunguliwa rasmi tarehe 10 mwezi huu wa 9 mwaka huu wa 2025 inatarajiwa kuendelea hadi tarehe 13 mwezi huu. Maonyesho haya yalisheheni uvumbuzi na ujuzi mbalimbali wa kipekee uliowasilishwa na asasi tofauti tofauti. Mada kuu ya hafla hiyo ikiwa ni kukuza kilimo chenye uelewa wa mabadiliko ya tabia nchi na mipango ya biashara kwa ajili ya ukuaji endelevu wa uchumi. Miongoni mwa taasisi zilizohudhuria katika maonyesho hayo ni Chuo cha Kitaifa cha Ufundi cha Michuki, ambapo baadhi ya wanafunzi wake waliweza kuwasilisha uvumbuzi wa kipekee na wa hali ya juu. Eric Kamau ambaye ni mmoja wao aliwashangaza wengi kutokana na ujuzi wake wa kuvumbua bidhaa kutoka kwa plastiki.
My name is Eric Kamau from Michuki National Polytechnic, Mechanical Department, also doing research and development and also innovation and inventions. Today I have a project, a prosthetic arm. It's right here. So this arm is made out of non-biodegradable materials like plastics. So I can recycle plastics and make something out of them.
Kutokana na juhudi zao kabambe na maonyesho ya kipekee, pia walichukua fursa hiyo kuwakaribisha wanafunzi zaidi katika taasisi hiyo ili waweze kupata maarifa katika kozi tofauti tofauti.
We have so many departments. We have applied science, agriculture, building, businesses, computer, fashion and design, health and science, various studies, and mechanical, automotive. I could urge the young people that are outside to come and join Michuki National Polytechnic. That is the best school in all. We are offering a good quality training.
Nikiripotia runinga ya Minap kutoka kaunti ya Nyeri, langu jina ni Adoli Allan.